Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza lakata ya paradia satelemendosi ya katayaba lepeperianto seketeleberedianda arababadikaiden eprantos iklaate. Samueli wa kwanza 4 17 hadi 18. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Samueli wa kwanza ngapi? 4 10 na ngapi? 17 hadi 18. Biblia inasema yeye aliyeleta habari akajibu. Sikiza, wote hawa waliletewa habari. Amen. Eli alipelekewa habari. Na pia Ayubu si tunaona alipelekewa habari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi habari walizipokea vipi? Jina la Bwana lipewe sifa. So vile na ambavyo unapokeaga habari, haleluya, aidha nzuri ama mbaya, huwa inaonesha kiwango chako cha kukaa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The more unapokea, the moment unapokea habari kutoka kokote, hata kama ni taarifa ya habari, huwa inaonesha uko ndani ya Mungu kiwango gani. Na unajua kuna watu wako ndani ya shetani. Kuna mtu sahii akitazama news aone magari yamepinduka kama 10, damu zimemwagika, huwa ni chanzo cha yeye kusherehekea. Kwa nini? Yuko ndani ya shetani. Maana shetani ndiye anapenda damu ya binadamu. Kisikia mtu anaitwa devil worshiper, chakula chake ni damu ya wanadamu, mwili wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ninakutabiria kwa jina la Yesu, natamka unabii katika haya madhabahu, hakuna habari mbaya yoyote itakayokupata ukiwa ndani ya Kristo, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wacha tuendelee. Maandiko yanaendelea na kusema, yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wanawako wawili Hofni na Finiasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Wasikia, alikuwa ni mzee mnene. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa habari za vijana wake kufariki vitani, ile ilimshtua. Haleluya. Lakini alipotajiwa kuhusu sanduku la agano, ilimmaliza nguvu kabisa, ikampeleka chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Wote hawa wamepatiwa habari. Jina la Bwana lipewe sifa. Wote hawa wamepatiwa habari. Hata Ayubu alipatiwa habari za namna hiyo hiyo. Haleluya. Isipokuwa kwa Ayubu hakukuwa na sanduku la agano. Lakini jinsi ambavyo walipokea hizi habari kulionyesha kiwango chao cha kukaa ndani ya Mungu. Sisemi kwamba kuhani Eli hakuwa ndani ya Mungu. Kuhani Eli alikaa ndani ya Mungu, maana yeye ndo alitabiri ujio wa Samueli. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba kwa sehemu fulani wale watoto wake hakuwa anawaweka katika maonyo ya njia za Bwana. Alikuwa hawaonyi kwa njia ya Bwana. That is why I want to talk to somebody who is a parent and you are a servant of God. Hakikisha watoto wako unawaweka katika njia ya Bwana. Ukitaka ukuwe mzazi mzuri kiroho na kimwili, hakikisha watoto wako wanaijua njia ya Bwana wa majeshi. Hakikisha watoto wako wanamheshimu Mungu unayemheshimu. Hakikisha watoto wako wanamtambua na kumfahamu Mungu aliyekuita. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Maana ukisema wewe hautaki kuwaleta hao watoto kwa huyo Mungu uliye ndani yake, shetani anaweza akawafanya wakae ndani yake. Na shetani akifanya hao watoto wako wakae ndani yake, itakuwa ni majuto na kilio. Jina la Bwana lipewe sifa. So kilichopelekea Eli kulia na kuanguka na kukata roho mara moja ni kwa sababu hakuruhusu Bwana atawale watoto wake. Kuanzia leo, nataka mtu aseme declaration. Kuanzia leo, watoto wangu waliotoka kwa viuno vyangu Waliotoka kwa tumbo langu ni mali ya Mungu.
Waliotoka kwa Ni mali ya Mungu.
Popote walipo ni mali ya Mungu.
Popote walipo Ni mali ya Mungu.
Watoto wangu ni mali ya Mungu niliye ndani yake.
Watoto wangu ni mali ya Mungu Niliye ndani yake.
Mimi ni mzabibu ndani ya Baba.
Mimi ni mzabibu Ndani ya Baba.
Mimi ni mti wa mzabibu
Mimi ni mti wa mzabibu Na Baba ni mzizi.
na Baba ni mzizi. Jinsi na ambavyo niko ndani ya Baba,
Jinsi ambavyo niko ndani ya Baba,
ndio jinsi na ambavyo watoto wangu wako ndani ya Mungu wangu,
ndio jinsi ambavyo watoto wangu wako ndani ya Mungu,
na ndio jinsi na ambavyo fedha yangu iko ndani ya Mungu,
na ndio jinsi ambavyo fedha yangu iko ndani ya Mungu,
na ndio jinsi na ambavyo mali yangu iko ndani ya Mungu,
na jinsi ambavyo mali yangu iko ndani ya Mungu, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. That is the only way to secure your things. Hiyo ndio njia ya kipekee ya kufanya vitu vyako vikae salama, wapendwa.